Kidareki mie. Mie kwanza ushirikina siuamini.
Ah, ndio.
Sawa? Na siuogopi. Sawa? Na hakuna mtu yoyote aweze kujanitisha mie nikatishika.
Ah.
Ushanifahamu eh? Maana wajua kuogopa wakati mwingine tu na ule ujinga ule wampalilia.
Mm.
Ule ujinga wa mtu ule ndio mpalilia wakajitisha.
Ah. Ndio.
Ushanifahamu eh?
Nakuelewa.
Kwa hiyo Kidareki mie siogopi na sina hasa. Labda kunaambia sijui mie kiranda usiku nitakujatishwa sijui wewe ajua hasa mimi nilivyojipanga.
Unajua tatizo nini? Yaani unavyoonekana tatizo lako ni mbishi, mbishi tena sana. Yaani amini kwamba uchawi upo na watu wanarogana, watu wanachukuliwa mizukule. Yaani wewe unavyosema hivyo hayajakukuta tu haya mambo. Kuna watu wamewakuta hadi wanalia. Wewe ushawahi kumwona mtu anakojoa dagaa hivi hivi dagaa sasa anatembea hivi anakojoa.
Wewe hunijui. Wewe onesha hunijui vizuri. Si hajanikuta na hayanikuti maana mimi ninajipanga.
Eh.
Huko nilikotoka huko. Hujui ninajipangaje. Tena nakupa taarifa, uwape taarifa nao washiriki na wenzio. Ukitaka niroga mimi nakwambia ujipange, usijejaribu. Ukijaribu kumpotea kwenye hii anga. Nyie kazi yenu kuchukua hadithi za vitabuni za alfolela ulela huko miaka iliyopita kina mkituletea hapa.
Sema wewe ni kijana mpya lakini akili yako ya zamani. Uchawi upo. Sasa wewe unashangaa unakataa uchawi, sijui unakataa unasema hakuna. Hayajakukuta.
Sijui hizo habari zenu msemazo nyie, mie sijui kibwengo, sijui mwanga hawa rukao na ungo, sijui mashetani, sijui nani hao. Mimi naona nyie mwapumbazana tu.
Sio kupumbazana.
Siwaogopi.
Tena uchawi upo. Amini hasa ninachokwambia.
Kidareki we kuna uona wapi wa uchawi?
Mimi uchawi hivi sijauona, ila matukio ninayoyaona au vipi mpaka watu sometime yani nashangaa ni kwa nini mtu anaumwa hivi kwa sababu ya uchawi anateseka.
Nakwambia Kidareki unijui vizuri.
Samahani, nitaka nikwambie kitu kimoja kidogo. Hayo maneno wazungumzayo hayo, kuna viumbe humu wakereka, wawakera. Wewe unazungumza hapa, lakini kuna viumbe wengine humu mwituni wakereka.
Kwanza we kunitokea wapi?
Natokea wapi? Mimi nakukataza,
Halafu mimi ngojea kwanza. Mie usinitishe. Mie sitishwi hivyo.
sikutishi.
Mie ni mtu mzima, usinitishe nyau.
Nakwambia kwa wema mie.
Huna wema. Unifahamu? Na kama kunkuja kwa ajili ya mie kunitisha ama kuniroga uwe kunjipanga. Tena ukitaka niroga mie usijaribu.
Nakwambia hivi, hayo maneno yazungumzayo hayo, kuna watu wakereka humu, kuna viumbe vingi vyakereka. We hutaki kunielewa, hunifahamu, huamini,
Ufanike, usininyamazishe na wewe.
huamini. Endelea,
Tena mimi naendelea.
we endelea, na kama huniamini ngojea, utaona wewe.
Hakuna mpumbavu yoyote. Aone nani?
Weye
Mimi usinitishe bwana, mimi nishakwambia weye na yule wote wapumbavu nye.
endelea, nakwambia hivi, endelea.
Usiseme hivyo. Kwanza ujiulize huyu mtu katokea wapi? Maskani hapa tulipokaa kwanza ni vipi mtu anakuja tu anaingilia mada zetu, yani anaingilia.
Kidareki hapa kweli mporini. Ela yule ni mtu asikushughulishe weye.
Wewe tatizo lako Kibacha unaonekana mbishi, tena ubishi wako utakuponza. Sikuficha sasa, ubishi utakuponza. Wewe hajakukuta ya mambo, uchawi upo mdogo wangu kakaangu wewe.
Baba.
Napinda kikukuta usinitafute. Mimi naondoka.
Na mimi nakwambia vipi?
Au
Kidareki. Weye kama uko ulikotoka wejipanga. Mie ninajipanga, tena ninajipanga kindaki. Yaani hakuna saa mtu akusema mimi kunitisha.
Sawa, kama ushajipanga sawa, lakini haya matatizo haya hayatafutwi.
Mie saa 8 za usiku nazurura.
Ah, mimi mwenzio saa 2 tu shalala.
Sinilete mambo hayo.
Mimi mwenzio saa 2 tu shalala. Basi sawa.
La weka we uoga we na we utakuwa moga kama kunguru we.
Mimi saa 2 tunaogopa haya matatizo kwa sababu yapo.
Usinitishe mie wewe.
Lakini mbona nitesa wewe? Eh? Mimi nakukosea nini? Huko juu nakuona wewe. Kule bondeni nakuona wewe. Untumwa? Eh?
Sasa wewe kushajijua huna lako jambo. Nakwambia kunambia weye wanitisha sijui na nini. We nakwambia nafanya hivi kwa kukusudia.
Mimi nichukulia.
Nikuoneshe tu.
Nisamehe. Ile mineno tu mimi nitoka pale.
Mineno eh?
Wajua uko maskani na vijana wenzio usoneke mjinga na wewe. Ngana ujifufurishe fufurishe. Kwa hiyo mie kiuhaki mie mmoga. Mmoga hasa. Na kama angekuwa si moga mie, nakwambia mie tangu awali nilipokuona ungeuona ujasiri wangu.
Mmoga kunkubali.
Ela kuniona nilipokuwa hipepeuka kwa mbio. Kwa hiyo mie naomba unisamehe.
Watu kama nyinyi mpo wengi, nataka kukuonesha hivi usije ukarejea na wenzio na habari wafikishie wenzako. Sasa dawa yako weye, we si nkaidi, dawa yako taka kugeuza bata.
Amesi nkaidi. Sijui nikuite halo, sijui nikuite shangazi. Mie ile mineno nilikuwa hisema pale. Mie nilikuwa hisema tu kama siogopi, sirogeki. Mineno niponyoka. Na wajua mimi nilikuwa hitaka inaonekane siogopi, ala sirogeki. Yanikuta tena yanipata, yanikomoa hasa. Mie naomba unisamehe. Nikwambie nina familia, na watoto 8, na wake 4. Sasa sulubu hii unipayo mie nitashindwa hata kwenda kuchuma kijio. Na naomba usije nizuru.
Ina maana weye ukishakaa pale maskani huna vya kuzungumza mpaka ujitape. Huna vya kuzungumza sasa. Kazi yako nkujitapa tu, nkujitapa tu. Kwa adabu yako nakwambia weye taka kugeuza bata.
Message. Usinigeuze bata.
Nafumba macho nikifumbua.
Mama lo nshombuka. Tena nshaumia, nisamehe, nakwambia nisamehe leo tu mie. Mie sirudipo tena. Ni mdomo huu niponza.
Wewe wajua ngikusamehe hapa. Uenda kaa tena kule kule maskani. Uanze tena kujitapa. Uanze kujitapa. Kwa adabu yako taka kugeuza bata weye.
Kumbe hele kwa dogo ama bato tanigeuza mbali si kwa hapa.
We wentwa nawe. Wentwa nawe.